Chuma kwa chuma sio poa. Tumia Oryx kwa usalama wa chombo chako.
Kwa chuma sio poa ni kampeni mpya kabisa kutoka Oryx juu ya kuwaelimisha maafisa usafirishaji almaarufu kama bodaboda juu ya usalama wao barabarani, juu ya wao wenyewe pia na juu usalama wa vyombo vyao. Unafanya kutumia oili gani? Tumia Oryx ili chombo chako kiwe salama. Unatumia oili gani katika kufanya service ya chombo chako?
Mimi natumia oil ya Oryx kwa muda mrefu, ndio ile ambayo nimeizoea.
Kwa nini Oryx?
Ndio nilioanza nayo na nikaona kwamba haina tatizo na chombo changu.
Ina muda gani mpaka sasa hivi unatumia oili ya Oryx?
Bwana, takriban miaka 8 hivi natumia oil ya Oryx.
Sasa kwenye uchaguzi kama unavyojua, sisi ni wadau muhimu sana wa uchaguzi, kwa maana ya kwamba tunataka kuhakikisha uchaguzi unafanyika katika namna nzuri, bila kuwepo vitendo vya rushwa, ili washindi wanaopatikana kutoka kwenye uchaguzi huu bado wawe ni washindi wazuri wanaokubalika kwa jamii na ambao hawajihusishi na rushwa. Sasa jambo hili lina faida kubwa sana, na niseme labda kwa sisi TAKUKURU tuna interest kubwa na uchaguzi, tunaufuatilia kwa wivu mkubwa sana, kwa sababu wakipatikana wagombea viongozi wazuri kwenye nafasi za udiwani, za ubunge, sisi kwetu hilo ni jambo la faraja kubwa sana, kwa sababu kwa idadi yetu TAKUKURU hatuwezi kutosha nchi nzima, hatuwezi kuwepo kila mahali na kushuhudia kila tendo la rushwa linavyotokea ili tuchukue hatua. Kwa hiyo tunategemea sana ushirikiano mzuri, na hata mafanikio tulionayo yanatokana na ushirikiano mzuri tulionao na wadau mbalimbali. Haya mafunzo kama nilivyosema ni ya kuwajengea weledi wanasheria wetu, kwamba hivi sasa katika mapambano dhidi ya rushwa, labda nikumbushe tu kwamba taasisi yetu ina majukumu makuu matatu. Kwanza, kutoa elimu kwa umma kuhusu madhara, ubaya wa rushwa, lakini kuna swala la kuzuia rushwa na vile kufanya chunguzi. Kwa hiyo tuna majukumu mengi, lakini tunaweza kucategorize kwenye haya makundi makuu matatu. Sasa msisitizo wetu kwa sasa ni kuzuia rushwa. Tunazuia rushwa kwa sababu tunajua rushwa tukisubiri itokee ndio tufanye uchunguzi na nini, ni jambo linalochukua muda na lenye gharama kubwa. Kwa hiyo tumejikita katika kuzuia. Tunazidi kujiimarisha katika maeneo ya elimu kwa umma, watu wajue madhara ya rushwa, lakini vivyo tunajikita sana kwenye intelijensia ili tuweze kupata taarifa fiche mapema za matendo ya rushwa yanayopangwa kufanyika ili basi tuweze kuyazuia. Lakini vile vile kwa yale ambayo labda imeshindikana kuyazuia na yametokea, basi yanafanyiwa uchunguzi. Sasa katika eneo hili la uchunguzi ndio kuna haja kubwa sana ya kuongeza weledi wa wachunguzi na wanasheria. Wachunguzi watafanya uchunguzi wao, lakini kuna swala zima la kutengeneza ushahidi ambao tunasema watertight ushahidi, ushahidi unaojitosheleza ambao tukishauri likifanikiwa kufika mahakamani, basi kule tunakuwa tuna uhakika wa kupata ushindi.
Mafunzo haya ambayo tunayapata kwa siku mbili, kama ratiba yetu inavyoonyesha, tutakuwa na mada inayohusiana na namna ya kukusanya ushahidi wa kielektroniki, namna ya kuhifadhi, lakini namna ya kuwasilisha mahakamani. Of which mada hii imekuja kwetu kwa wakati sahihi, kwa sababu sasa tunaelekea kwenye ulimwengu wa sayansi na teknolojia, lakini hata mashauri ya mahakamani yanaendeshwa kwa njia ya kimtandao. Kwa hiyo ni elimu ambayo itatusaidia sana kwa namna ya kukusanya ushahidi huo, namna ya kuutunza, lakini pia kuwasilisha mahakamani. Lakini siku ya pili pia imetengwa kwa ajili ya kujifunza kuhusiana na sheria ya manunuzi. Na kama unavyojua serikali yetu sasa inawekeza sana katika miradi mbalimbali. Na sisi kama TAKUKURU tunalo jukumu la kufuatilia miradi yote ya maendeleo, na si miradi ikiwa imeshaanza kutekelezwa, lakini kabla ya kutekelezwa, kwa maana kuanzia hatua ya awali kabisa. Wazabuni wanapatikanaje, manunuzi yanafanyikaje, lakini utekelezaji wa mradi husika unafanyikaje. Kwa hiyo elimu tutakayoipata pia kuhusiana na manunuzi itatusaidia kuweza kudhibiti vitendo vya rushwa kwa hatua za awali kabisa ili kuweza kuzuia mianya ya rushwa. Pamoja na elimu zingine pia elimu ya afya, sisi pia kama wanasheria tunakutana na mambo mengi. Kwa hiyo wakati mwingine pia tunahitaji kuzihudumia afya zetu. Kwa hiyo tunaamini pia mental health ambayo tutaipokea itatusaidia sana katika ufanisi wa utekelezaji wa majukumu yetu ya kila siku.
Hili ni eneo moja la muhimu sana ambalo linahitaji tujifunze, kwa sababu teknolojia ishabadilika, dunia ishabadilika, imeenda kwenye mitandao, dunia sasa hivi iko kwenye teknolojia. Kwa hiyo tunahitaji tupate mafunzo katika eneo hilo na tunatarajia tutapata mafunzo hayo. Na tuwezesha. Lakini eneo jingine ni kuhusu mabadiliko ya sheria mbalimbali ambazo zimefanywa mabadiliko hivi karibuni. Tutapitishwa katika kuzifahamu na kuzielewa kwa zaidi, kwa undani zaidi. Lakini la tatu na la mwisho tutapata mafunzo juu ya mabadiliko ya sheria ya ununuzi wa umma.
Wa sheria mwaka 2023. Kwa hiyo tutapata mafunzo katika sheria hiyo pamoja na matumizi ya mfumo wa manunuzi wa umma, mfumo wa NeST. Kwa hiyo tutapitishwa kwa undani zaidi na tutapata uelewa zaidi. Kwa hiyo haya maeneo yote ambayo nimeyataja yataongeza ujuzi wetu katika kutekeleza majukumu yetu, na tutahakikisha kwamba tunayaelewa kwa ufasaha zaidi na tutakwenda kuyafanyia kazi tunaporudi katika vituo vyetu vya kazi.